Nasoma kama msomaji hajapata nafasi. 36 inasema hivi: Gideoni akamwambia Mungu, ikiwa wewe utawaokoa Waisraeli kwa mkono wangu kama ulivyosema. 37. Natamani nitaweka ngozi ya kondoo katika kiwanja cha kupuria, na kama ukiwepo umande juu ya ngozi tu, na nchi yote ikiwa kavu. Basi hapo ndipo nitakapojua ya kuwa utawaokoa Israeli kwa mkono wangu kama ulivyosema. Amina.
Amen.
Gideoni aliomba kitu kimoja kwa Mungu. Aliomba ishara. Kama wewe Mungu umesema ya kwamba mikononi mwangu ndio wana wa Israeli watakavyookolewa, basi nitaitia hii ngozi ya kondoo hapo nje kwenye uwanja iroane, lakini nchi yote iwe imekauka, ngozi tu iroane. Na ikiwa 38, akamwambia mara tena, kwa sababu ngozi imeroana, sasa na kuomba hii ngozi ikauke, nchi yote iroane. Bwana Yesu asifiwe. Tunatamani kuzungumzia katika kazi, katika huduma uliopewa na Mungu, uombe ishara kwa Mungu. Katika huduma ambapo Mungu amekupa, umuombe ishara ili uwe na uhakika ya kwamba hiki na kitendacho ni Mungu ameniambia. Kwa sababu kuna walio wengi wanatenda kazi ya Mungu, kuna walio wengi wanatenda vitu mbalimbali, lakini hawaombi chochote kwa Mungu. Wanapurupuka, anajisikia, anazungumza asilolijua yeye. Ndio wale tunawaita manabii wa uongo. Bwana Yesu aturumie. Gideoni mwana wa Yosia wa kabila ya Benjamini, wa kabila ya Manase, alikuwa muamuzi wa tano katika waamuzi wa Israeli. Sikutamani kuwataja. Aliitwa na Mungu kuokoa taifa la Israeli katika mikono ya Wamidiani. Wamidiana mara kwa mara walivamia taifa la Israeli, wakiwaua, wakiwanyang'anya nchi, wakiwapeleka mateka Midiana. Lakini siku moja Gideoni alikuwa amefichama katika pango la zamani, lakini Bwana akamfikia. Bwana akamwambia Gideoni, nimeona moyo wako, una moyo mkunjufu, una moyo wa ushujaa. Ni wewe katika mikono yako wana wa Israeli watakwenda kupona kutoka katika mikono ya Wamidiana. Lakini Gideoni alikuwa shujaa wa kusema, akamwambia la hasha, haliwezekani. Kama wewe ni Bwana, utasoma 12 mstari 6:12 unaendelea. Kama wewe ni Bwana, naomba katika jiwe hili kuwake moto, na moto ukawaka kwenye jiwe. Akasema kweli huyo ni Bwana. Akaendeleza mpaka kufika kwenye mstari wa 36. Akasema kama wewe ni Bwana, naomba mara tena hii ngozi iroane, ikaroana. Akasema kama wewe ni Bwana, naomba hii ngozi ikauke, ikakauka. Akasema nakubali, wewe ni Bwana, umenituma. Gideoni aliomba mambo mbalimbali kwa Mungu. Gideoni aliomba mambo kadhaa wa kadhaa kwa Mungu.
Baada ya kuomba hayo mambo, yale mambo ambapo aliyaomba kwa Mungu, Mungu alimpea nayo. Aliomba moto kwenye mwamba, moto ukawaka. Aliomba ishara ya ngozi kuroana, ngozi ikaroanishwa. Aliomba ishara ya ngozi kukaushwa, ngozi ikakauka. Akawa na uhakika. Ishara ni mojawapo ya ujumbe wa Mungu wa kukomalisha imani lako. Ishara ni mojawapo ya ujumbe wa Mungu uambie watu. Ishara ni mojawapo ya ujumbe wa Mungu ya kuhakikisha kwamba chochote ukitendacho Mungu yupo pamoja na wewe. Na ndio maana katika kitabu cha Marko 16 mstari sijui wa kwanza mpaka kuteremka, amesema hivi, na ishara hizi zitafuatana na waaminio. Ishara hizi zitafuatana na waaminio. Watakula kitu cha kuwafisha lakini hawatakufa. Watatia mikono yao juu ya wagonjwa na watapata afya. Kwa sababu Mungu anatamani kujirisha aonekane ya kwamba yupo na anatenda miujiza na watu wake. Sema amina.
Amen.
Lakini walio wengi katika makanisa hawaombi ishara. Walio wengi katika makanisa hawaombi ishara. Lakini wanabii wa kale, mitume wa kale, wanabii wa kale na mitume wa kale wanapopata maono kutoka kwa Mungu walikuwa wanakimbilia kuomba ishara ili wakamilishe ya kwamba ni Mungu ametenda. Wakamilishe ya kwamba huyu kweli ni Mungu ambapo ametenda nami. Manabii wa kale hao. Tukiangalia katika kitabu cha Kutoka 3:2 hadi 3. Hili ni ishara la kijiti. Ni ishara la kijiti ambapo Musa alichukua kondoo za kuhani Yetro akaenda nazo katika mlima wa Bwana ili awazimishe. Akakutanana na Bwana kwenye mlima ule, na Bwana alikuja katika kijiti cha mti kikawa kinawaka moto. Halafu hiyo moto kijiti akimaliza, yani akiungue. Lakini aliposema nitazunguka nikione, akasikia sauti ya Bwana inamwambia, Musa, Musa, usisogelee hapa, kwa maana hapa ni mahali patakatifu patakatifu patakatifu, vua viatu vyako. Musa alipoona hayo alipiga magoti, akavua na viatu na akapiga magoti. Amelisikia sauti ya Bwana, amesikia sauti ya Bwana, na Bwana akamwambia, nenda kuambia wana wa Israeli ya kwamba mimi Mungu nimekutuma. Mimi Mungu nimekutuma. Akamwambia Mungu, hawatanikubali. Musa akamwambia Mungu, hawatanikubali. Waisraeli hawatanikubali. Watasema mimi ni muongo. Watasema mimi ni muongo. Musa alipotumwa na Mungu alimuomba ishara. Tusome 4:1, kutoka 4:1 mpaka 4. Nione ni ishara gani hiyo. Kwa sababu Mungu Yesu alisema, Musa alisema wana wa Israeli hawatanikubali. Kutoka 4:1 hadi 4. Acha niguse.
Kutoka 4:1 hadi 4. Musa akajibu akasema, lakini tazama, hawataniamini wala hawatanisikia sauti yangu, maana watasema Bwana hakukutokea. 2. Bwana akamwambia, ni nini hiyo uliyo nayo mikononi mwako? Akasema, ni fimbo.
3. Akamwambia, itupe chini. Akaitupa chini, nayo ikawa nyoka. Musa akakimbia mbele yake. 4. Bwana akamwambia Musa, nyosha mkono wako mshike mkia.
Akaunyoosha.
Akaunyoosha mkono wake akamshika, naye akageuka kuwa fimbo mkononi mwake. Amen.
Amina. Musa alipokataa na kusema ya kwamba wana wa Israeli hawataniamini ya kwamba nimekutanana na wewe, akamwambia sasa uitupe hiyo fimbo yako chini. Amuoneshe ishara ya kwamba yeye Mungu yupo na atakuwepo siku zote na atatenda. Ikageuka nyoka. Na baadaye Musa akakimbia kwenye uso wa Mungu. Mungu akamwambia rudi, shika kwenye mkia. Akaushika kwenye mkia, ikawa fimbo. Natamani nikwambie siku ya leo, Mungu anatamani umuombe ishara. Kuna watumishi wanatumika kazi bila kuomba ishara. Omba ishara, uhakikishe ya kwamba huyo nasema naye ni Mungu. Pima afya ya kanisa lako. Kuipima afya ya kanisa lako ni mojawapo wa kuomba ishara kwa Mungu. Uombapo ishara kwa Mungu si ujinga, bali ni kuhakikisha usipurupuke ya kwamba umeota nimekwenda kuhubiri fasi fulani na unaondoka. Shetani anajigeuza kama malaika wa nuru. Ndio gisi wanasema katika kitabu cha Wakorintho wa kwanza mstari sura ya 11. Shetani naye anajigeuza, anawajaribu watakatifu wa Mungu. Baada ya kukujaribu unapurukuta ya kwamba ni Mungu. Omba ishara, kama ni wewe Bwana, fanya hiki, fanya hiki, fanya hiki, na Bwana atakitenda. Unakuwa na ushuhuda ya kwamba amenituma ni Mungu. Sema amina. Kwa siku ya leo nitakuibia siri. Kuna vita vikubwa, lakini katika macho ya kibinadamu hamuvioni mpaka uombe ishara kwa Mungu, ndio Mungu atakuonesha ya kwamba vita vimeamka tena, vilitulia vikaamka tena. Lakini kwa sababu tunaoomba ishara kwa Mungu, kila mara tuombapo Mungu anatuonesha ni hiki, tuombapo ishara anatuonesha ni hiki, kwa mwisho anakuambia fanya hivi. Bwana Yesu atuhurumie. Tusimhuzunishe Roho wa Bwana. Tupo kanisani, tutulie. Tupo kanisani, tutulie. Tusihuzunishe Roho wa Bwana. Unajua mtu anapokuwa madhabahuni huwa amejitia pamoja na Mungu. Yaani roho yangu na nimekabidhi Mungu. Baada ya kufika kwenye maabudu, papo hapo mtu huwa anatia roho yake kwa Mungu, anaiweka mikononi mwa Mungu. Sasa unapofanya fujo unamsumbua yule mtu. Unapomsumbua, kile kilichokuwa ndani yake kitaondoka, atabaki yeye kama yeye. Baada ya kufika majumbani, hatukusikia amehubiri nini, ilikuwa kama historia historia, kwa sababu kilichokuwa ndani yake kimeondoka. Mnajua mtu kupewa mahubiri anaanza Jumapili, Jumatatu, anaanza kuomba Mungu kwa ajili ya kuhubiri, anaanza kuangalia kitu ambapo Mungu ataniambia mpaka apokee kile ambapo Mungu amemwambia sema hiki. Sio jambo rahisi. Mtu anajitesa, anakuwa mnyonge, anakuwa muombaji kila muda na kila dakika mpaka afunuliwe. Kuna baadhi ya wengine wanafunuliwa kwa dakika za mwisho, Jumamosi kuamkia Jumapili anapewa neno. Sasa huyo mtu ukija kanisani ukianza vurugo, unamvuruga kabisa, kilichokuwa ndani ya moyo wake kinaondoka. Kikiondoka na baki yeye kama yeye, anashindwa aende wapi, aachie wapi. Hiyo ndio kazi ya utumishi ambapo huwa tunapigana nayo, na ndio kazi ya uinjilisti ambapo tunapigana nayo.
Na ndio maana wengine huwa wanawatenga watoto, lakini si vizuri. Leo kuna watu wameingia kanisani kwa sababu ya kitu fulani. Sasa kama tunaingia kanisani, yale ambapo tumeonyeshwa na Mungu tunayatia wazi. Kuna watu leo wameingia kanisani, sijasema wamekwenda kwenye maombi, wameingia kanisani. Kwa nini tusianze kanisa? Kwa nini fulani ameweza? Ndio maana utakuta katika mazungumzo yangu na katika maombi yangu nilikwambia kwamba Mungu, hivi vita mimi siviwezi. Mimi ni mtu kama mtu mwingine, ni Emedi kama Emedi tu, ni mwanadamu, mtu wa kudharaulika, mtu wa chini sana. Kwa nini waanze kanisa kwa jina langu mimi? Lakini sababu wa ufahamu, unaingia kanisani haujielewi unachokifuata ni kipi, upo, hauelewi mahubiri, wewe na simu katika kanisa, simu na wewe katika kanisa, sivyo? Ukichukua simu yangu hapo utaona nimeifunga sauti. Ina maana nikiingia kanisani nafunga sauti pale pale. Yaani huniite, sikuitike wala sikujibu. Niko katika kipindi cha kumshukuru Mungu. Jumapili ni kwa ajili ya Mungu peke yake, si mtu mwingine. Gideoni alikuwa anaandaa, alikuwa anachunga watu 300 maaskari ili apigane na Wamidiana. Lakini baada ya hapo Mungu alimwambia Gideoni, uwe mtulivu, uwe mtiifu, uwe mwenye kutii. Unapokuwa mwenye kutii ni lazima utashinda. Lakini hao majeshi walikwenda kuchuchiwa. Mungu alimwambia bado ni wengi, sipendi Gideoni ujigambe ya kwamba wewe ndio umeshinda Wamidiana. Natamani useme ya kwamba Mungu wangu amenipigania, amepigania wana wa Israeli mpaka tukawashinda Wamidiana. Wamidiana walikongoane kama wafalme watano, wakaja kupigana na wana wa Israeli. Gideoni aliita familia ya Benjamini, akaita familia ya Manase, wakajiunga wakawa familia tatu ili wapigane na wana wa Midiana. Lakini Mungu akamwambia la, sitamani hilo. Mimi natamani peke yangu nitavipigana hivyo vita. Ndivyo Mungu anatamani tumwalike ili atupiganie mwenyewe. Mungu akasema, Gideoni, watu 300 ni wengi. Watu 300 ni wengi, nenda nao mtoni. Wale watakayekunywa kama mbuzi hawa wafai, wale watakaokunywa kwa mkono hao ndio wanafaa. Gideoni akaenda nao mpaka mtoni. Alipofika mtoni, Gideoni akawatesti pale, akaona watu 100 wanakunywa kwa mikono, wakaondoka. Akasema wengine wote warudi. Mungu akasema bado hawajatosha, akawapa mtihani mwingine, wakabaki watu 15. Wana wa Israeli, majeshi yaliyobaki na Gideoni walikuwa wajeshi 15, na hao ndio waliotenda miujiza ya kuwaua wa Midiana waliokuwa maelfu na maelfu, kwa sababu Mungu aliwapigania.
Amen.
Waliomba ishara na Mungu akawapa ishara. Mungu akasema katika mkono wa Gideoni nitakomboa Israeli. Sema amina.
Amen.
Tusomapo katika kitabu cha Waamuzi 6 mstari wa 17 unasemaje hapo? Unasemaje? 6:17 unasemaje? Mambo mengine si
Nasoma Waamuzi 6:17. Naye akamwambia, kama nimepata kibali mbele za macho yako, basi unionyeshe ishara ya kuwa ndiwe wewe unayesema nami. Amina.
Amina. Mara zote zile Gideoni anapoongea na Mungu alikuwa akimuomba ampe ishara, amkamilishie ni yeye Mungu. Ishara kama lile Yoshua alilipewa wakati anapigana na Wagibeoni. Alipewa ishara naye. Alipewa ishara akasema ya kwamba na kuomba wewe jua, Mungu, ningeomba ili jua lisimame ili Wafilisti niwamalize. Na Mungu akasimamisha jua. Lile ilikuwa ishara ambapo halitafikaka tena kusimamisha jua juu ya mbingu.
Mungu Yoshua aliomba ishara, nasi watumishi wa Mungu inabidi tumuombe Mungu ishara. Sisi wa Kristo tunawapo Bwana tuombe ishara kwa Mungu. Kweli nimekwenda huku, ni wewe umenituma? Wameniambia tutende hiki, ni wewe umenituma? Wameniambia tufanye hiki, ni wewe umenituma? Omba ishara kwa Mungu. Nilikuwa kwangu, watu wakasema hivi, mzee, tunasikia unatamani kugombania kuwa mwenyekiti wa Bondo. Kaza ndio nitagombania. Aseme tufanye block, tufanye block, tufanye block ili upite. Nikamwambia hakuna shida, tukutanane tu. Tukutane siku fulani. Mungu akaniambia nakataa. Nikamwambia niko busy. Tukutane siku fulani. Mungu akaniambia nakataa. Nikamwambia niko busy. Tukutane Jumapili tuandike barua na saa 9 hivi tukutanane. Nikamwambia hakuna shida, mimi niko uhuru saa zote. Ufike Jumamosi mimi nikalala, nikamwomba Mungu. Mungu akaniambia nimekuambia, nilikwambiaje? Nilikwambia usikutanane na watu kama na hao, si watu wema, ni maadui wako hao. Kuamka asubuhi nika